Uuzaji wa mazao yakiwa shambani mkoani Mara ni mtindo uliobatizwa jina la kuchumbia mazao. Yaani, mfanyabiashara ananunua mgomba wa ndizi au mti wa parachichi kabla hata hujaweka matunda. Afisa kilimo kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara, Butirika Lazaro, anasema serikali inakerwa na mtindo huu.
Swala la kuchumbia mazao yakiwa shambani tunalilaani, ni mfumo unaomnyonya mkulima na mkulima anaendelea kuwa maskini kama huo mfumo utaendelea. Tunafanya kile linalowezekana kuendelea kutoa elimu kwa wakulima ili waweze kuungana kwa pamoja kwenye mifumo ya ushirika ili kuwa na nguvu ya soko.
Wakulima wao wanasema chanzo cha kuuza mazao yakiwa shambani ni ukosefu wa soko la uhakika la mazao yao.
Hususani huku kwetu tunasubiri mvua, lakini kuna muda ambao ni kiangazi ambapo kiukweli mkulima sasa ndipo anaweza akapata fedha ya kumuinua, na hii ndio inaleta changamoto kama tulivyoangalia kwamba mkulima anaweza akauza hata mgomba ambao hujatoa ndizi.
Na hata wakati mwingine katika sehemu mbalimbali ambazo tumetoka, hakuna mtu hata mmoja anaweza kusimama akasema kwamba kuna kiwanda kiko sehemu yangu au kuna kiwanda kiko kwenye kata yangu ambacho kinachakata zao fulani.
Kinachotuuma zaidi ni pale tunapolima viazi vinawekwa lumbesa, inaitwa lumbesa. Ilikuja serikali ikakata huo mtindo wa lumbesa, lakini sasa hivi wanaweka, wakishaweka mtindo flat wanaunga gunia la pili inakuwa juu. Ile inaumiza sana wakulima wa pale.
Katika semina ya wakulima iliyoandaliwa na shirika la CSP na shirika la Mviwanya wilayani Tarime mkoani Mara, viongozi wa mashirika haya wanaeleza lengo la mafunzo hayo.
Kwa sisi kama wadau wa uchechemuzi tunaendelea kuwaomba wadau wenzetu, serikali pamoja na viongozi mbalimbali wa kisiasa pamoja na wakulima wenyewe na mashirika yasiyo ya kiserikali tuweze kushirikiana, tushirikiane tuweze kumkomboa huyu mkulima ambaye ni mkulima mdogo. Lakini katika yote tunalenga katika kuhakikisha tunahamasisha kilimo mseto.
Huduma ya ugani iweze kuboreshwa kwa hawa maafisa ugani ili waweze kutoa elimu kwa wakulima na wakulima waweze kuongeza kipato. La tatu ambalo tumekubaliana ni swala la uanzishwaji wa viwanda vya kimkakati ambavyo vinaweza vikachakata mazao ya ndizi na kupelekea wakulima kuendelea kujiajiri katika zao hili kubwa ambalo linazalishwa hapa.
Mafunzo haya ya siku moja yamewashirikisha wakulima, viongozi wa serikali, taasisi za dini na wataalamu wa kilimo. Nikiripoti kutoka wilayani Tarime mkoani Mara, mimi ni Jumanne Ntono, Junto Online TV.